Mambo vipi mwananchi, bila shaka uko vizuri na ulikuwa unasubiri kwa hamu kubwa sana kuona leo Yanga wanakuletea nini. Wameleta mambo mengi kweli kweli. Mimi nakuwa midfield tu, nacheza pale juu pale. Kama Aucho nachukua kwa mabeki na wapeleka kwa shambuliaji. Kwa kazi yangu mimi ni kuunganisha wewe mtazamaji pamoja na Yanga. Wamekuja na jambo gani? Na kama kawaida niko na Ali Shaaban Kamwe, midfield wa zamani. Siku hizi kaacha mpira kidogo, lakini moja kati ya mido za maana sana.
Sasa mali ikitoka kwa Aucho hapo inakuja kwa Mudathiri Yahya. Sasa naisambaza kwa wananchi. Naisambaza kwa wananchi majumbani.
Bana vipi?
Fresh bwana, niambie ndugu yangu.
Za tangu jana?
Alhamdulillah tuko vizuri bwana. Mambo yanakwenda.
Si ndio eh? Niambie vipi mshindi wetu wa jana?
Mshindi bwana tumemtembelea leo bwana. Mshindi wa jana bwana Msangi tumemtembelea leo ofisini kwake na amefurahi. Na sisi Yanga tuna jambo dogo ujue.
Okay.
Tumekwenda viongozi pale, tumekwenda na wanahamasa wetu, tumekwenda kumfanyia shangwe pale. Tumeenda kumwambia sasa bwana, hii ndio sample ya kile unachokwenda kukipata kwa Madiba.
Okay.
Ameenjoy. Tumepiga naye story mbili tatu, nafikiri muda ukifika tutamleta hapa wananchi wamuone.
Sawa sawa. Kinachotakiwa kufanya kwa wewe ambaye ni mtazamaji wetu ni kwamba hakikisha unaendelea kucheza kwa kadri ambavyo unaweza. Shiriki mara nyingi zaidi. Unashiriki vipi? Nataka tukupe utaratibu namna ambavyo unaweza ukashiriki. Alafu baada ya hapo tutakwenda kumwangalia mshindi wa jana. Tukirudi wewe utakuwa umeshaingia kama mara 4, mara 5, kama sio mara 10, mara 20, au sio? Hebu shiriki mara nyingi. Utaratibu ukoje? Umebadilika au ni ule ule?
Kwanza kwa ambaye hajafahamu, mshindi wa jana ni mmoja katika wanne ambao wanaondoka kwenda watano, bakia wanne.
Ni wanne. Bado wanne.
Bado wanne ambao wanaondoka na kikosi cha Young Africans kwenda kwa Madiba kushuhudia mechi ya Yanga. Lakini sio tu tiketi Kabombe. Tunatoa tu pia fedha shilingi 500,000 na shilingi 200,000. Kwa hiyo hamna kukosa tiketi unaokota kibunda. 500,000 unaokota 200,000. Nikupe sawa taratibu Kabombe jinsi ya kushiriki.
Naam.
Ufanye hivi wakati huu ambako unatazama Azam Sports 1 sasa hivi. Show ni TwenzetuKwaMadiba. Chukua simu yako, hakikisha ina salio la kutosha. Alafu nenda kwenye menyu yako ya fedha. Ukifika kwenye menyu yako ya fedha, tafuta lipa bili. Mtandao wote unaotumia Kabombe, tafuta lipa bili. Ukishaipata lipa bili, unatakiwa utafute hatua inayofuatia ni namba ya kampuni.
Namba ya kampuni
Ingiza namba ya kampuni. Namba ya kampuni ni ipi Kabombe? 5 3 1 1 1.
553111. Na kwa kufafanulia tu sio 553, Yaani kwa Kiingereza ni 553.
Ukishamaliza. Yes.
Mtu asije kaeka 553, ni 55 alafu 3.
Yes. 3. Ukishamaliza kuingiza namba ya kampuni ambayo ni 553111, hatua inayofuatia ni kuingiza kumbukumbu namba.
Kumbu kumbu namba
Kumbukumbu namba pia ni rahisi sana. Ni either uandike neno Yanga bila kujalisha ni herufi kubwa au herufi ndogo, au uandike namba 111. Ukishamaliza kuingiza kumbukumbu namba Kabombe, hatua inayofuatia sasa ni kuweka kiasi chako cha kushiriki ambacho ni shilingi ngapi?
111 wanasema. 2000 tu.
2000 tu mwananchi, usiongeze zaidi ya hiyo. Ukishatia 2000, hatua ya mwisho ni kuweka namba yako ya siri, na hapo unakuwa umeingia moja kwa moja kwenye draw ya kujishindia either shilingi 200,000, 500,000 au kuingia kwenye jackpot ya kupata tiketi ya kwenda kwa Madiba Kabombe. Muda ndio huu.
Bana, tunaaminika. Kabla sijaenda kuchezesha draw ya kwanza tumpatie mtu kibunda. Azam Media inaaminika, Yanga inaaminika.
Ndio, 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 ndio.
Lakini si vibaya watu wakajua tuko na watu wa gaming board.
Sahihi kabisa.
Ndugu yetu kidogo kutoka gaming board, yeye wakati anakuja hapo mimi nikukumbushe bwana, cheza. Cheza, cheza, cheza.
Muda ndo huu.
Huo ndo muda.
Muda ndo huu.
Yaani mimi ninachofanya ni kuhakikisha wewe unacheza, maana ndo huko hapo natiatia namba hizo na nini na nini. Weka, weka, weka kadri unavyoweza, ili watu tukianza tu kutoa kitita. Bana, karibu sana. Uko sawa sawa? Uko vizuri? Lengo langu tu bana, kama umeaga nyumbani.
Kabisa.
Wote nyumbani wanajua unafanya gaming board, lakini unawezekana umeaga kumbe una mambo mengine. Sasa nimekuita hapa nyumbani wajue upo na uko kazini. Basi unaweza ukatusubiri pembeni bwana. Tunakushukuru sana.
Asante sana bana. Kesho ukija zingatia t-shirt ya juu badilishe.
Hiyo rangi kidogo.
Rangi haijanipendeza. Kana nimvae hapa lakini imemwacha kidogo. Kesho badilishe hiyo.
Bwana, kwa ruksa yako Ali, wakumbushe alafu tutoe hela.
Ibana, muda ndio huu mwananchi, na siri ya kushinda ni kucheza mara nyingi zaidi. Kucheza mara nyingi zaidi ndio namba yako inaingia mara nyingi kwenye draw. Kabla Kabombe hajakwenda kutoa mshindi ambaye anapata shilingi ngapi?
200,000.
200,000 kwanza na kuitoa. Bwana, chukua simu yako sasa hivi, nenda kwenye menu ya fedha, tafuta lipa bili. Ukipata lipa bili, chap kwenye namba ya kampuni. Ingiza namba ya kampuni ambayo ni 553111.
53111.
Ukishaweza kuingiza namba ya kampuni, hatua inayofuatia ni kuweka kumbukumbu namba. Kumbukumbu namba nimekwambia ni rahisi tu, ni either uandike neno Yanga au uandike namba 111. Ukishamaliza hapo, hatua inayofuatia ni kuweka kiasi cha kushiriki ambacho ni shilingi Kiingiza 2000 yako.
2000 tu.
Hatua ya mwisho ni kuweka namba ya siri, na moja kwa moja mwananchi unakuwa umeingia kwenye draw ya kushinda 200,000, 500,000 au tiketi. Kwa ambayo hukunielewa, maelezo yanapita chini ya skrini yako hapo. Yazingatie, wahi sasa hivi kabla Kabombe hajakwenda kutoa kitita shilingi laki.
2. Naanza na 2 na nitatoa zingine, zipo nyingi, ila naanza na 200,000.
Zipo nyingi. Mr. Kibunda.
Sasa wakati wewe unafanya hilo zoezi hapo nyumbani, wakati unafanya hilo zoezi jana alipatikana mshindi na leo watu wa Young Africans walienda kumtembelea kama ambavyo unaona, kuhakikisha tu kwamba wanamuona, wanampa utaratibu.
Ndio.
Uzuri wake tayari ana visa, yupo mjini hapa Dar es Salaam. Sasa kabla tujazungumza kuhusu mshindi, twende tukamsikie yeye mwenyewe pamoja na watu wa Yanga mara baada ya kukutana kwenye eneo lake la kazi pale Kariakoo.
Kwa majina naitwa Mringi Abubakari Msangi, ni mwanachama na shabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Niliona hii fursa ya TwenzetuKwaMadiba kwao kama kwetu jana usiku wakati nimetoka kazini, ilikuwa majira ya saa 1:30, na niliona kupitia Insta story ya Mheshimiwa Rais wa Yanga Engineer Hersi, na kuanzia hapo nikaona ngoja niweze kuchukua hii fursa kuweza kujaribu bahati yangu, na nilicheza mara 10, na baada ya hapo nikafuatilia kwenye TV na nikagundua nikatambulishwa kama mimi ndo mshindi wa shindano hilo. Kwa nimefurahi sana na nawashukuru sana viongozi wa Yanga kwa fursa hii, na pia nawashukuru na mashabiki na Watanzania kwa ujumla. Na ningependa kukaa pamoja na mchezaji ambaye ni Pacome, na katika maandalizi ambayo nitayafanya kujiandaa na safari itakuwa ni pamoja na kujifunza lugha ya Kifaransa.
Bana, moja kati ya shughuli ambayo Pacome atakutana nayo huenda ile roho nzima ile akakaa na mashabiki tu wakamweka katikati. Na huyu kwa uzuri amesema pa yeye aliona kwenye Instagram. Kwa hiyo unaweza kufuatilia Instagram account ya Young Africans, unaweza kufuatilia ya Azam Media, Ali Kamwe, Pascal Kabombe, lakini hata ukienda kwenye page ya Presida mwenyewe Engineer Hersi Said, ukifika pale utakuta naye pia ameweka tangazo, ukafuatilia pale utaratibu mzima, mambo yakaenda vizuri. Lakini nikwambie tu pamoja kwamba tuko live Azam Sports 1, lakini pia tuko live kupitia Instagram account ya Young Africans. Kwa sasa bana,
Na Kabombe, siri ya mshindi umesikia? Alicheza mara ngapi?
Mara 10. Sasa wewe shauri lako.
Mwananchi.
Bana, twende tukapate mshindi wetu wa shilingi 200,000.
Wa kwanza 200,000.
Tunaanza kutoa kwanza mpunga. Usiende kinyonge, usiende kinyonge, usiende kinyonge, usiende kinyonge, usiende kinyonge, usiende kinyonge. Tunasubiri isimame, ikisimama tu tunakwenda kumtambua mshindi wetu.
Hapo roho inadunda hapo.
Hapo ni du.
Sifuri sifuri.
Alafu unajikuta kile Kiswahili kinakukataa, unaanza kuongea kinyume. Badala ya kusema inavyotakiwa unageuza, unajikuta bana, hongera sana.
Huyo.
Hongera sana mwenye nambari hiyo 0755 698, alafu kuna namba zingine hatuzimalizii watu wasije wakaanza kupiga vizinga, lakini ndo mwenye namba. Bana, hizo namba nyingine mtazijazia, mpigeni huyo mtu tuongee naye kabisa. Tujue yuko wapi, anaitwa nani, ni mwananchi au ni raia kajiunga na wananchi. Unaruhusiwa pia kwa sababu hili ni jambo la kinchi. Tunaungana kwa pamoja, kwa hiyo unaruhusiwa. Tunasubiri simu yake hapo iweze kupigwa na wataalamu wetu, tumtafute mshindi wetu wa shilingi 200,000. Unajua unaweza ukapata 200,000 Ally Kamwe, ukaona nimeshapata ya kwenda sasa. Naambiwa tayari mambo yako sawa sawa kwenye line.
Yuko hewani.
Halo,
Halo,
habari yako?
ni nzuri.
Unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Amenita Yolimi Ngajilo, niko Geita Katoro.
Irene Ngajiro. Uko Katoro Geita Busanda huko.
Ndio,
Hongera sana, ulishiriki kwenye shindano la TwenzetuKwaMadiba.
ndio,
Naomba nikutangaze kwamba wewe ndio mshindi wetu wa shilingi 200,000 kwa leo hii.
asante.
Hongera sana. Au mama nani jina lingine?
Mama Isaya,
Hey, Mama Isaya. Unajua hiyo ndo watu wengi wanakujua hapo mtaani kwamba wewe ni Mama Isaya na umeshinda. Na wewe ni mwananchi.
asante.
Nani tena huyu anashangilia pembeni?
Ni mwanangu,
Sasa mwambie Maisaya apunguze 50,000.
Isaya au dada yake?
ni Isaya mwenyewe ndo anashangilia.
Basi najua. Sasa mama,
Le,
bado una nafasi ya kwenda Afrika Kusini kwa sababu umeshashinda hicho kitita cha 200,000, unaruhusiwa kuendelea kucheza.
ndio,
Unaweza ukajikuta unapata na tiketi ya ndege.
Yes.
Asante, nitaendelea kucheza.
Haya, shukrani sana mama.
Asante, nashukuru.
Bana, hii pesa anajua yumo kwenye mgao.
Unajua kwa nini Isaya amefurahia? Pasaka kaka, Pasaka. Pasaka Isaya kaona mbali na akakisikia 200,000 hiyo mama. Anataka kuishi na Pasaka.
Ali, unataka kuongea na mshindi?
Mama Isaya, hakikisha Isaya anapata nguo mpya na anakula biriani kwenye sikukuu ya Pasaka.
Haina shida, atakula tu.
Sawa, lakini Paka Bombe amekuambia jambo la msingi kabisa, bado una nafasi ya kujishindia tiketi ya kwenda kwa Madiba. Sasa hivi hapo ikiingia 200,000 yako, anza kucheza.
Haina.
Cheza mara nyingi, ndio namba yako inaingia mara nyingi pia kwenye draw. Pengine kesho tukija kutoa tiketi hapa, Mama Isaya tiketi ikaja kwako, tukaenda wote Afrika Kusini.
Asante, nashukuru msemaji wetu Ali Kamwe, nashukuru.
Asante.
Sasa hiyo hawezi kurudisha maana baba Isaya yupo.
Baba Isaya busu, baba Isaya busu. Yeah, Isaya na mama.
Mimi nasema hilo busu hawezi kulirudisha, baba Isaya yupo.
Oh, umeenda mbali.
Naweza kusema asante mama Isaya.
Asante, nashukuru.
Haya bwana.
Okay, bwana, niwaambie tu kwamba pesa imeenda sehemu yake. Kwa nini sehemu yake? Kama kuna sehemu kuna watu wengi wa Yanga, Geita.
Geita eh? Kabisa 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 kabisa.
Imeenda nyumbani.
Imeenda nyumbani pesa.
Kabisa kabisa. Tuwakumbushe ambao hawajui, maana karibu nitatoa 500,000.
Bwana na hapo Geita hapo, kwa sababu bwana Yanga wapo wengi na Mama Isaya ameonyesha mfano, tuendelee kucheza sasa. Pengine tutapata mwakilishi wa Geita atakayeenda kwa Madiba. Mpaka sasa hivi tulikuwa naye, mpaka sasa hivi mshindi alipatikana ni Dar es Salaam Kinyerezi, Bwana Msangi.
Mwaka jana tulikuwa na mtu wa Geita.
Pengine mshindi wa pili ambaye tutakwenda kumtangaza anatokea Geita huko. Sasa chukua simu yako sasa hivi, wai kwenye menyu yako ya fedha, fika kwenye menyu yako ya fedha, tafuta lipa bili. Asikusumbue mtu, ni mtandao wote wa simu unaotumia Kabombe. Wai pale kwenye lipa bili, fika kwenye lipa bili, tafuta namba ya kampuni. Hiyo namba ya kampuni, nisikilize kwa makini, ni 553111. Ukishaingiza Y, utakuwa na speed kidogo. Una Y, hatua inayofuatia ni kuweka kumbukumbu namba. Kumbukumbu namba ni either uandike neno Yanga au uandike namba 111. Ukishamaliza hapo unaingiza shilingi 2000. Ukiingiza shilingi 2000 utakuwa uingize namba yako ya siri Kabombe.
Asiri.
Ukiingiza namba ya siri, message inarudi kwamba bwana umeingia kwenye draw sasa ya kushinda ticket ya kuondoka na yako kwenda kwa Madiba. Na kama sio kuondoka na Yanga, yani kuondoka na wachezaji wa Yanga kwenye ndege moja, alafu unakwenda kufikia hoteli yenye hadhi ya nyota 5. Kule unakula na kunywa. Na sio tu kula, unakula unachokiona kwenye buffet. Sio unakula unacholetewa, unachokiona.
Okay, bana, twende kwenye draw kabisa.
Ya 500,000 unaitoa kabisa.
Tumpe mtu 500,000. Naitoa.
Twende baba.
Haya, twenzetu kwenye wataalamu wetu, hebu fanya fanya mambo.
Atuhesabu. Huyo 0 0 0.
Huyo. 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 Anakwenda kupatikana, anakwenda kupatikana.
Woo!
Hongera sana, hongera sana, hongera sana. Sasa hii namba kama ya pwani pwani hivi.
0716 hii. Tigo ya zamani.
Kama ya pwani pwani, kitambo kweli kweli.
Hii imepungua pungua sana hii 55. Pata mtu wa miaka 19.
Sasa wataalamu wangu wameshaunganisha hiyo namba, iko hewani.
Ipo hewani? Tuongee naye.
Habari yako?
Salama, habari za kwako?
Habari zangu ni nzuri sana. Unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Razaki kutoka Dodoma.
Razaki nani huyu?
Razaki Muna Isaac.
Okay, kutoka Dodoma. Sehemu gani? Dodoma kubwa, Kongwa, Mpwapwa.
Dodoma mjini, makao makuu.
Hapo hapo tuko sawa. Bana, ulishiriki kwenye shindano la TwenzetuKwaMadiba?
Nimeshiriki toka mwaka ile ya juu, mwaka ulioisha na mwaka huu nimeshiriki.
Mwaka jana ulipata chochote?
Mwaka jana sikupata chochote.
Lakini hukukata tamaa.
Sikukata tamaa, nimepambana.
Sasa tukutangaze tu kwamba mwaka huu umeshiriki tu pap 500,000 ya kwako. Hongera sana.
Asante sana, Mungu akubariki. Niko na watoto wangu hapa wanafurahi sana.
Wanajua Pasaka inakwenda vizuri hiyo. Bana, hongera sana Bwana Isaac umesema eh?
Razaki.
Au Razaki?
Razaki Muna Isaac.
Razaki Mema Isaac, yes.
Yote kumbe Razaki Mlewa.
Sasa bwana Razaki, na jambo zuri la kukwambia hapa bwana.
Naam.
Hiyo 500,000 uliyoipata hiyo, toa kidogo watu wale ubwabwa kwenye Pasaka, wape watoto wapendeze nguo, alafu inayobakia sasa Cheza tena kwenye draw.
Naam.
Kuna tiketi mzee wangu, kesho tunakuja kuitoa hapa kwa ajili ya kuondoka na Young Africans kwenda kwa Madiba. Kinyota ulichokuwa nacho, kiupepo, kismart, kitumie,
Yaani
Usikiache huo upepo kabla hujatoka, fanya jambo.
usikiache. Cheza mara nyingi zaidi. Natamani
Natamani hii hela
ndio.
apewe Ally Kamwe,
Ndio.
nitaongeza 100,000 mimi, hata nikikosa kwenye ndege nitapanda hata gari.
Anapanda basi.
Hilo tutalizungumza, linazungumzika.
Tume
Eh bana, wewe ni mwananchi kweli kweli hapo Dodoma eh?
Yaani mimi ni mwananchi kindaki ndaki.
Safi sana bwana.
Basi usalimie hapo shemeji na watoto.
Hamna shida, nawasikia na wasalimia pia na nashukuru sana.
Nimesikia hapo hongera hani.
Kabombe una shoti.
Bana, tunakushukuru sana kutoka Dodoma. Muda wote utaona message hapo kwako imeingia pap pap, mambo yanakuwa mazuri.
Asante sana.
Bana, faida za mtu atakayeshinda tiketi kwenda Afrika Kusini, anapata faida zipi?
Faida namba moja Kabombe, kama huna hati ya kusafiria kwa maana ya passport, Young Africans inagharamia hilo. Unapata passport yako ya kusafiria.
Hachangii.
Uchangii.
Okay.
Hatua namba mbili, unasafiri na timu. Yaani kwenye ndege ile mbona kwa wachezaji wewe unakuwa unachagua pale. Nataka nikae na yao, nikae na Lomalisa, nikae na Baka, lakini nitakuwa na washauri. Kuna wachezaji huwa hawaongei. Usije ukaichanganya ukaenda ukaa na Gift Fred. Mtakula buyu mpaka mnashuka. Wako watu unaweza kukaa nao mkaenda mkaenjoy safari. Kwa hiyo faida ni hiyo, lakini ukitua unakwenda kukaa.
Babu, kwenye kuchagua sisi hatumo, hatuchaguliwi sisi. Kwenye kukaa kwenye ndege sisi
Si tumo tunachaguliwa. Unaweza ukaamua uchague na mwenyekiti wa wasemaji au ukae na Pascal Evarist Kabombe. Wewe unaamua mwananchi. Sasa ukishafika kule South Africa, inapokwenda kulala timu na wewe unalala hapo hapo.
Okay.
Yaani inawezekana usiku ukatoka na taulo ukapita pale. Unajua lazima uonyeshe Utanzania wako, upite na taulo lako pale urudi.
Unapishana na diara. Unaonekana kabisa mbongo wewe.
Alafu baada ya hapo kula na kunywa pia ni gharama yetu. Yaani wewe ukishinda tu jiandae na begi la kwenda kufanya shopping kwa sababu Young Africans imegharamia kila kitu.
Yaani wewe na nguo zako tu.
Kwa mwananchi, fursa ndo hii bana. Bado washindi wanne kutimiza washindi watano.
Sasa kwa mfano huyo aloshinda kweli passport mtamgharamia. Ila kwao ni Kumuyange kule mpakani wa Tanzania na Burundi, Ngara kule.
Hilo pia tumelizingatia. Ukiwa sehemu yoyote ndani ya mipaka ya nchi ya Tanzania, tutagharamia pia safari yako mpaka unafika Dar es Salaam. Hapa tunakwenda wote airport. Yanga haijaacha kitu.
Gharama zile za hoteli zitaanzia hapa hapa Dar es Salaam.
Hapa hapa unapokuja pia utafikia hoteli nzuri kulala kusubiri safari. Kama unataka nini tena wewe?
Mbona kama 2000 ndogo?
Sio ndogo. Ndio nataka mwananchi acheze mara nyingi zaidi, namba yake ingie mara nyingi zaidi kwenye draw.
Ndio.
Hiyo ndio siri pekee.
Okay.
Mshindi wa kwanza wa jana wa ticket amesema alicheza mara 10. Yaani kutoka saa 1 mpaka saa 3 alipiga mara 10.
Yaani alitia teni lake tu.
Katia 10,000 Mungu kamsaidia kapata ticket. Kesho huenda bahati ikawa kwako wewe ambaye unatazama sasa hivi ukajishindia ticket ya kwenda kwa Madiba. Muda ndio huu. Muda huu ambako watu wengi wamelala, sasa wewe tumia ujanja. Cheza muda huu. Namba yako imejaa pale.
Si kesho tukija kuchezesha tunakuta namba yako ipo. 09 09 09. Mbona kacheza mwenyewe huyo?
Bwana wai, maelekezo ni hawa, yanapita chini kwenye skrini yako hapo. Kama hujasoma vizuri nikukumbushe kwa haraka haraka. Nenda kwenye menyu yako ya fedha, chagua lipa bili. Ukifika kwenye lipa bili, tafuta ingiza namba ya kampuni. Namba ya kampuni utakayoingize ni 553111. Baada hiyo hatua inayofuatia ni kuweka kumbukumbu namba. Kumbukumbu namba ni either uandike neno Yanga au andike namba 111. Baada ya hapo unatia shilingi 2000, unatia namba yako ya siri na moja kwa moja unaingia kwenye draw. Muda watu waliolala, wewe kuwa macho, tafuta tiketi ya kwenda kwa Madiba.
Nataka nikuage, una neno lolote kwa wananchi?
Kwao kama kwetu, tumeshawaambia Mamelodi Sundowns watambe tambe pande zao, pande zetu sisi hawawezi kutamba.
Hawataka. Okay.
Una mashaka na hilo?
Sina shaka na hilo.
Huwezi kuwa mashaka na Yanga Kabombe.
Shaka inatokea wapi? Na nikuage tu kwamba kwa leo hapa bwana tumefikia mwisho, ila kesho na tiketi mkononi kwa ajili yako ya kwenda kwa Madiba. Ikiwezekana chagua chagua basi ukae hata na mie. Mimi nimo hiyo. Yaani wanataka hawataki nimo. Hiyo nitamng'ang'ania mtu mpaka naenda hiyo. Na mimi nimo hiyo. Tunaenda wote tena Afrika Kusini. Pasco Kabombe, Ali Kamwe, kwa niaba ya wote ambao wamehusika, tukutane tena kesho kuanzia saa 3 kamili Azam Sports 1. Uwe na siku mwema.